Leo tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2021, Mtendaji Mkuu wa Mahakama Profesa Elisante Ole Gabriel amezindua huduma ya mahakama kwa njia ya kielektronic, ambapo wananchi wataweza kuwasilisha na kufuatilia kesi zao au mashauri yao kwa njia ya kielektronic. Profesa Elisante amesema hayo katika mkutano wake wa kwanza na waandishi wa habari. Jina langu ni Margaret Kalinga na hii ni Channel 1 TV.
Mabadiliko huwa ni hatua. Kwa hiyo si kwamba ghafla tu umesha kwenda kwenye 100% ya mtandao, mahakama mtandao, lakini tuna mahakama mtandao, tuna pia mahakama inayotembea, mahakama mtaani kwako, tuna magari yanakwenda sasa mpaka ile mobile courts nakuja kuamua swala lako pale. Ukiiba ng'ombe wa mtu wewe sio mwizi, lakini ukiiba ng'ombe wa mtu unaweza ukaleta gari pale mahakama ukahukumiwa pale, ukakamatwa na hukumu ikatoka pale pale. Kwa hiyo tunakwenda tunaboresha. Mimi nadhani tushukuru na tufurahi kwamba hizo hatua zipo. Ukiangalia takwimu ya miaka iliyopita ni tofauti sana. Sasa hivi ni kama ukienda kuangalia zile case inakueleza zilizofunguliwa kielektroniki, inaitwa e-filing. Na hata mawakili wenyewe wanashukuru sana kwamba sasa hivi bana mimi naweza tu kuangalia kesi zinakwendaje, hukumu imetolewa unaiona. Kwa hiyo ni hatua, lakini nakubaliana nayo kwamba ndio bado kuna mahakama chache ambazo bado, lakini tunakwenda huko. Ila kinachofanyika sasa, zile ambazo zimeshaamuliwa na zimeshapatikana kielektroniki inaandikwa kielektroniki, lakini hata ambayo ni manual hata pale inaonekana. Naona pale kwa mfano manually filed itakuonyesha. Kwa hiyo yani tunabeba zote ili ujue kwamba hapa 84 kati ya hii 84, 83 ni e-filing, moja ni manual filing. Kwa hiyo tunajaribu kwenda hivyo, na lakini zamani kabla hiyo Julai 2018 ilikuwa ni kinyume chake, ndugu yangu. Unakuta moja ndio imefanyika electronically kwa kubahatisha, labda inayofanywa si na nani, lakini 83 ndio ilikuwa inakwenda manual. Kwa hiyo nadhani niliseme hilo na niwaahidi kwamba huu ni mwanzo wa mkutano wangu wa kujitambulisha tu. Sasa yale mengine ambayo tunahitaji kuja kujadili, tutayarisha, tunakuja pia na wataalamu wa kisheria, na hilo la sera unalolisema nadhani nalo linawezekana tu, lakini kwa leo itoshe tu kwamba ni kupata mrejesho kwamba mambo gani tumeyazungumza, lakini pia na kujitambulisha kwenu. Lakini pia kama ninavyosema, sasa hivi majaji wetu wengi sana hukumu zao zinatafsiriwa, wanakuwa na ule muhtasari, unakuwa na ile hukumu detail kwa Kiingereza, lakini pia kuna muhtasari wa Kiswahili na BAKITA wanatusaidia sana kwa ajili ya kutafsiri. Nachowaambia ni kwamba sisi tumejipanga, tuendelee kutoa huduma bora na kuhakikisha kwamba mnyororo wa haki unazidi kuwa bora kama ambavyo Mheshimiwa Rais anatarajia, kama ambavyo Mheshimiwa Jaji Mkuu anatarajia, na kama ambavyo ndiyo matarajio ya Watanzania. Ombi langu kubwa sana kwa Watanzania ni kwamba wajitahidi pia kufahamu hizo hatua za kupata haki zao. Kama ni masuala ya kifamilia ya talaka, je, haki zako zikoje? Taratibu zikoje? Lakini kama ni masuala ya mirathi, hayo mawili ndio kwa kweli yanasumbua sana sasa hivi. Kama ni masuala ya mirathi, je, utaratibu ukoje? Na ndio maana nikasema tunatengeneza utaratibu ili iwezekane kwamba wadau waweze kuwasiliana haraka kidijitali na kutoa mrejesho amehudumiwa vipi. Na muda sio mrefu tunategemea kupata hata simu sasa ambazo Watanzania wanaweza kuwa wanapiga, na ikiwezekana tutaziweka zikae hata masaa 24 ili wakati hata kama ni saa 9 usiku ndio mtu ana nafasi apige aulize. Inaitwa online inquiry. Hii ya leo ni online application ambayo ni online feedback app ambayo inaitwa OFA kwa kifupi chake, online feedback app. Alafu tutakuja kuwa na simu ambazo mtu atapiga atauliza.